Bwana, nimeona mashabiki wa Yanga wamemchangia Ally Kamwe, lakini wameshindwa kumchangia shabiki mwenzao. Hii imekaaje kwako hii?
Kwanza imenisikitisha na pia imenistaajabu sana katika maisha yangu. Nimejionea leo kwamba mwenye nacho huongezewa, asiyekuwa nacho anazidi kunyang'anywa. Mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga kiuhalisia wamekosea sana. Wamekosea sana. Yaani baada ya kumsapoti ni mwanachama wao na kijana mwenzao, lakini pia hali yake ni mbaya. Huyu haumwi, Ally Kamwe haumwi. Ally Kamwe yeye kapigwa tu faini na anaweza kuilipa. Lakini yule mshabiki au mwanachama alikuwa na matatizo. Amekaa yule hospitali takriban miezi miwili. Sio mwandulia? Sisi tumeenda zaidi ya mara tatu kumwangalia. Amekaa nyumbani takriban ya wiki mbili, bado haelewi kwamba wapi ashike wapi cha kuishi. Lakini hawakumchangia. Lakini leo hii wameibuka mashabiki wanachama wa Yanga Afrika na viongozi wao wameshikamana kwa pamoja kumchangia Ally Kamwe kwa sababu kapigwa faini ya milioni 5. Allahu Akbar. Huu ni msiba kwa klabu ya Yanga, huu ni msiba. Wajitafakari, Yanga wamekosea sana. Yaani hii tuseme tu, yani tuseme haina kuzunguka kata kona nini. Yanga wamekosea sana. Wanatuonyesha kwamba kumbe kuna baadhi ya watu pale Yanga hawana faida, ila wao wanajipendekeza. Yule mshabiki na mwanachama, ningekuwa kama mimi kwa hatua ile, wallahi wabillahi, mama yangu mwanamke, mimi ningeliama klabu kwa sababu kwamba nimenusurika kufa, hakuna msaada wote wa klabu yangu. Na yule jamani maarufu anaisemea mazuri mno Yanga, wameshindwa kumsupport. Leo hii Ally Kamwe amesapotiwa kishindo. Hebu tuwakumbushe, Simba Ahmed Ally alimsapoti, lakini sio Ahmed Ally peke yake, sisi mimi mwenyewe nimemsapoti, shahidi yeye mwenyewe anajua. Nimemsapoti kwa fedha na pia nimemsapoti kwa kwenda kumwangalia zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo ni kiuhalisia tu, kiukweli hilo swala hali yani si sahihi, na ni swala ambalo kwamba si rafiki katika maisha ya mwanadamu, lakini ni swala ambalo linatufundisha mengi katika kupitia klabu ya Yanga. Na pia hata hao ambao wajifanya kwamba wao Yanga alialia wajitafakari. Mwenzao amelialia sana na Yanga toka miaka hiyo, lakini amepata tatizo hawajamsaidia. Lakini sasa Ally Kamwe kapata shida kidogo tu kwamba klabu mzima, wanachama wote nchi mzima wameandamana kwa ajili yake. Maana yake nini? Kwamba wana ubaguzi. Yanga wana ubaguzi. Kama wana ubaguzi, baadhi yao mashabiki wa Yanga ambao na wanachama wa Yanga wajitafakari. Yule mimi jamaa, mimi namshauri ikiwezekana, klabu sio mamako mzazi au dini. Mimi namshauri tu haje Simba, Simba tu tuna upendo. Ameachagua kuja Simba kwenda hata Azam, lakini Azam atapata mateso, aje Simba. Si mwandulie? Ame klabu kwa sababu klabu haina faida. Sasa yeye analipa ada ya kadi ya wanachama. Yeye kila Yanga kicheza analipa tiketi. Yaani yeye kila analipa tiketi nauli, ina maana yeye Yanga hana faida na Yanga, bali faida Yanga ina faida na yule. Kwa sababu Yanga haijawahi kumpa chochote kile. Leo hii Mwenyezi Mungu kampa jaribu kidogo tu, jaribu dogo tu. Jaribu la kupata ajali, jaribu la kuumwa, wameshindwa kumsaidia. Kwa nini Yanga ni ukae Yanga?
Bora aondoke.
Bora tu aondoke. Mshauri wangu tunamshauri. Namshauri kama ndugu yangu, rafiki yangu na pia mwanaharakati mwenzangu. Tunapambana kutafuta maisha ili familia yetu ifanyaje zipate kuishi na pia tupate kuishi vizuri. Na wao wanavyoishi kama wafalme, sisi tuishi kama wafalme. Mimi namshauri tu kwamba klabu ya Yanga ame.
Ukiangalia Ally Kamwe ni mtu ambaye amechangiwa mara mbili na Yanga. Pengine kazi yake ndio inawavutia sana mashabiki, ndio maana wanamchangia.
Hamna kazi yake. Nini ambacho anachokifanya? Hebu niambie, katika toka yeye ameingia pale Yanga Africa, ana miaka mingapi? Miaka sio kama miwili. Si mwandulie? Lakini ukimwangalia ndani ya miaka miwili tayari kwamba ana matukio makubwa takriban matatu. Kwa hiyo ina maana kwamba ni bado yule hana msaada na Yanga. Sema tu wa Tanzania sisi tuna miemko, tuna vimuemue na watu maarufu. Yaani mashabiki na wanachama wanamchangia sana yule kwa sababu kwamba tayari ashakuwa msemaji. Yaani wanamchangia kwa sababu Ya msemaji wao. Yaani hawakai kuwaza kwamba sawa ni msemaji, lakini kuna mwenzetu anapata shida ambaye huyu hana kitu kabisa, tukimwacha anakufa. Kwa hiyo kumbe Yanga wako lazi ya kumwacha mwanachama wao ambaye asiojiweza, ambaye ana shida afya, lakini wakimwona Engineer Hersi, mfano Engineer Hersi sawa, amepata ajali, wamkimbilie wakamhudumie. Hiyo sio haki. Mnyonge msimnyonge, haki yake mpeni. Walikuwa na kila sababu ya kumpa haki yule kijana, lakini hawana sababu yoyote ya kumchangia Ally Kamwe. Ally Kamwe amekuwa sehemu miongoni mwa kuwafanya kwamba wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga wawe kutwa kutwa kumchangia yeye tu. Yeye ni nani?
Wanasema kwamba Ally ametengeneza makundi ya mashabiki pale Yanga. Kwa mfano kuna mashabiki kama kina Makame, kina Akili 500, siku hizi hatuwasikii kabisa. Shida iko wapi?
Na ndio maana nimesema kwamba toka ameingia yeye kuna matukio makubwa ambayo anayafanya Ally Kamwe. Ally Kamwe ameenda kutengeneza watu wake. Na ndio maana hao ambao umewasema mashabiki wale manguli ambao wa Yanga ambao tunawafahamu walikuwa wanatembea mechi asilimia mechi zao zote. Sasa hivi wale wameshatemwa.
Kina Frank Yanga
Sawa. Frank Yanga hawezi kumuona sasa hivi. Sio nini yupo. Lakini mwanzo alikuwa anathaminiwa. Lakini sasa hivi mchango wake sasa hivi wote umeshatupiwa mbali. Sasa hivi ambayo kwamba wako pale na wa binafsi, kwa kwamba ukweli, wa binafsi hawataki hata mtu mwingine aingie, akina mwalimu. Wale utawaambia nini? Yaani kwamba pale ukitaka kwamba uende pale wakutoe kama mwizi. Mwalimu sasa ndo amekuwa binafsi. Yaani mwalimu ndo anawavuga watu wote pale. Na mwalimu ndo rafiki mkubwa wa Ally Kamwe. Kwa hiyo kwamba toka wao wamepata nafasi, Ally Kamwe ameenda pale, ametengeneza ufalme wake wa mashabiki wake. Hawa wengine wote kawaacha. Sasa kiuhalisia mpira hauko hivyo, msemaji hao hivyo. Hebu tuangalie Simba. Kumradhi, lakini Ahmedally ameingia pale Simba Sports Club. Hebu niambie kwamba mashabiki wote wale wa zamani ambao manguli wasemaji wa nguli wa zamani wale amewaacha.
wapo.
Tena wao tena wale waende wazidi kula shavu. Hata mimi malaika Simba wale sijala shavu. Lakini sio kulalamika kwa sababu gani? Mimi siko muda mrefu sana. Lakini yeye ameingia, amejua kwamba umuhimu wa wakongwe katika maisha. Ukienda kwenye nyumba ya watu, unaowakuta wale lazima waheshimu, ndio ile nyumba. Sasa yeye amewakuta wageni, amewafukuza. Yeye ndo kama mwenyeji. Kwa hiyo kiuhalisia tu kwamba Ally Kamwe wajitafakari sana klabu ya Yanga. Ile kwa sababu najua kwa sababu ni Ally Kamwe ni kipenzi cha engineer. Sawa? Hata wafanye nini? Hawezi kumuondoa. Watamlipia na kumlipia. Na hata na nikwambie, sidhani na pia mwaka ukiishi na pia nakosa lingine.
Kuna shabiki mmoja wa Simba aitwa Mchome, naye pia anachangia pesa zile wakati yule Ally Kamwe anachangiwa zile milioni 5. Na ni shabiki wenu yule, lakini anaunga mkono Yanga. Wewe unaonaje?
Siamini na sina hakika zaidi kusema kwamba Mchome sasa hivi ni mshabiki wetu. Na pia timu ya chama yetu ni hapana. Tayari Mchome sasa hivi ameshakuwa sio Mchome yule. Mchome mimi hapa sasa hivi kwamba nikimwangalia namuombea hata mabaya. Kwa sababu kwamba anazidi kuidhalilisha Simba, anazidi kuifanya Simba ionekane ni Simba ni klabu ya kawaida. Anapovaa jezi yetu ya Simba Sports Club, alafu tena anachukua kapu la Yanga, anapita katika mechi ya Yanga, yuko katika mechi ya Yanga. Yeye anapita kule anachangisha, yuko ndani ya mechi ya Yanga peke yake. Kiuhalisia Mchome anaikosea sana Simba. Mchome anaikosea sana Simba. Kama alikuwa anatafuta content na content ameitafuta, amepata, ameenda mjini, basi kama Yanga wanamlipa, basi kuanzia sasa basi aache kuvaa jezi ya Simba. Kwa sababu akifanya hivyo maana yake inaonekana kwamba Simba sisi hatuna misimamo. Simba sisi tunaonekana kwamba viongozi ni viongozi ambao sasa kama waungwana wamezidisha. Ifike pahala viongozi wa Simba wamchukulie hatua Mchome. Wamwite nchi moja tu wamwambie kama anahitaji kuvaa jezi ya Simba iwe mwanzo na mwisho kuisema Simba. Kama anahitaji kuisema Simba na yuko Yanga, havai jezi ya Yanga. Mimi Malaika Simba kiukweli lile tukio limeniuma sana. Yaani mwisho siku Mchome mimi namuombea kesho kesho kutwa haparalyze kichwa hata kichwa mpaka mguu. Simwambie namuombea Mchome haparalyze kichwa, yani kwamba asiweze kuongea takriban hata mwaka mzima, Ili kwamba Mungu ampe funzo, ajue kwamba anachokifanya anakosea sana. Hawezi kutufezesha Simba Sports Club. Kwa hiyo inaonekana kwamba Simba sisi hatujielewi kwa sababu ya mtu mmoja. Mimi niseme Mchome, Mchome, Mungu mi malaika, Mungu nakuomba, naomba Mchome Mwenyezi Mungu mpe ugonjwa kuparalyze kichwa, akae mwaka mzima asiongee,